Wapendwa, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya wema wako. Libarikiwe jina lako Bwana wa mabwana. Libarikiwe jina lako kutoka pande za dunia mpaka miisho yake. Libarikiwe jina lako duniani kote Bwana. Libarikiwe jina lako kwa ajili ya huyu kijana. Libarikiwe jina lako kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu baba. Ni katika jina la Yesu tunalitukuza jina lako. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. So tumekuwa na somo ambalo kichwa kikuu cha somo ni mtanitafuta na kuniona, lakini leo tutakuwa na kichwa cha somo tulichonacho leo itakuwa mjue Yesu na uwezo wake. Sio mwingine ni tuko pamoja ni Mwalimu Oliver Leonard kutoka Tanzania. So tunaendelea. Haleluya. Mjue Yesu na uwezo wake. Unaweza, ninapokuambia habari za umjue Yesu na uwezo wake, manake unaweza ukamjua Yesu lakini usijue uwezo aliobeba. Unaweza ukajua habari za Yesu lakini usijue habari za utendaji wake, habari za uwezo alionao. Kwa maana gani? Unaweza ukamwamini Yesu lakini usiamini utendaji wake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo maana yake nini? Unaweza ukajua tu Yesu, ukamjua Yesu kama mwalimu, lakini usimjue Yesu kama mponyaji. Kiasi cha kwamba una Yesu ndani yako, lakini unamtafuta tu kwa habari za mafundisho. Ile inapofika kwenye habari za magonjwa unakaa unatulia. Kwa nini? Kwa sababu hujamjua bado Yesu uliye naye kama anaweza pia na kuponya, licha ya kwamba ni mwalimu, anaweza pia na kuponya. Tumsifu Yesu Kristo. Umekaa kwenye position, una Yesu ndani yako, umempokea Yesu, umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unamjua Yesu na lakini unajua tu habari zake kwamba anaponya, lakini inapofika kwenye habari ya umefika njia panda kimawazo, hujui kama ni mshauri wa ajabu. Kwa hiyo inapofika kwenye habari za ushauri unatulia, lakini Yesu ni mshauri pia. Kwa hiyo umemjua tu kama mwalimu, umemjua tu kama mponyaji, lakini uwezo wake wa kushauri haujui. Tumsifu Yesu Kristo. Mjue Yesu na uwezo wake. Tukisoma kitabu cha Marko ile sura ya 4 haya 35 mpaka ya 41, ukianza kusoma pale Biblia inasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwako katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kwamba tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata pepo na bahari humtii? Tumsifu Yesu Kristo. Hawa watu walikuwa wameshamjua kwamba Yesu ni mwalimu. Ona, Yesu anaweza kuwa ndani ya shetri yako. Yesu anaweza kuwa ndani ya chombo chako wakati uko baharini. Lakini ile kwamba Yesu yuko ndani ya chombo chako, nisikilize. Yesu anaweza kuwa ndani ya shetri yako, ila bado haumjui kama ana uwezo wa kutuliza pepo na bahari, na pepo na bahari vikamtii. Kiasi cha kwamba unamruhusu alale, umemchukua kama alivyo, umempokea Yesu kama alivyo, na unamruhusu apate lepe la usingizi alale, na mwamba analala. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka kukuambia kitu gani? Wanafunzi hawa walikuwa tayari wameshamjua Yesu ni mwalimu. Na ukisoma Marko sura ya 4 kuanzia pale mwanzoni, Biblia inaelezea kwamba alikuwa akifundisha na kundi la watu lilikuwa likimfuata. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kwa hiyo walikuwa wameshamjua Yesu kwamba kufundisha anaweza. Walikuwa wameshamjua uwezo wa Yesu kama mwalimu, lakini bado walikuwa hawajamjua Yesu kama ana uwezo pia wa kutuliza pepo na bahari, na pepo na bahari vikamtii.
Ndio maana wanakuja kujiuliza baada ya kumwamsha, anakuja kutuliza pepo na bahari, na pepo na bahari kukawa shwari. Wanakuja kujiuliza, he, ni nani huyu basi? Hata pepo na bahari vinamtii. Manake nini? Manake walimjua kama ni Yesu, walimjua kama ni mwalimu, walimjua kama alivyo, walimchukua kama alivyo, lakini hawakujua kama ndani yake kuna uwezo pia na nguvu za kuamrisha pepo na bahari, na pepo na bahari vikamtii. Inawezekana una Yesu ndani yako, lakini bado haujamjua Yesu na kuna hali ambayo unapitia. Let's say umefika katika hali ambayo ni njia panda. Kuna mambo ambayo ukiyafikiria kichwani yanakuacha njia panda, lakini umemjua Yesu kama mponyaji, umemjua Yesu kama mwokozi, umemjua Yesu kama Bwana, ndiyo umemjua, lakini bado haujamjua Yesu kama ni mshauri wa ajabu. Kichwa cha somo, mjue Yesu na uwezo wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaweza tukaona hao watu walimjua Yesu na walikuwa naye Yesu, lakini maji yalijaa kwenye shetri. Kwa nini? Walimchukua kama alivyo, alafu wakamruhusu alale. Yaani wakamruhusu mwamba alale, wakati hawakutakiwa hata kumruhusu apate hata lepe la usingizi, kwa sababu yeye ndo alitakiwa awe, yani a watch out katika kila step walionayo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo inawezekana umemjua Yesu kama mponyaji, lakini haujajua, umemjua Yesu kama mponyaji leo, lakini bado haujajua kama pia anaweza kukushauri ukiwa umekosa ushauri na hujui mahali pa kuelekea. Yesu pia ni mshauri. Aya, umemjua kama mwalimu, lakini bado hujamjua kama ni mponyaji. Umemjua kama mponyaji, lakini haujamjua kwa hiyo sifa nyingine aliyonayo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nikakwambia Yesu anaweza kuwa ndani ya shetri yako, ila bado humjui kama anaweza kutuliza pepo na bahari na pepo na bahari vikamtii, kiasi cha kwamba ukamruhusu alale usingizi ndani ya shetri yako. Kwa nini? Kwa sababu unamjua kama ni Yesu, ila swala la kwamba ana uwezo mkubwa na haruhusiwi kupata hata lepe la usingizi ndani ya shetri yako. Unajua, nikizungumza habari za shetri nazungumza habari za ndani ya moyo wako. Tumsifu Yesu Kristo. Ndani ya maisha yako. Nazungumza habari za Yesu ndani ya kazi yako. Nazungumza habari ya Yesu. Unajua ndani ya kazi unaweza umeishia kumjua tu Yesu kwamba ndiye aliyekupa kazi, ndio amekupa nafasi ya kupata kazi, lakini haujui kama huyo huyo aliyekupa kazi ana uwezo wa kukusaidia ukipata changamoto katikati ya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana kuna watu anapata kazi, lakini kukifikia mahali ambapo amebanwa kiasi kwamba uwezo wake yeye umeishia kikomo, anaweza kwenda kutafuta msaada kwa miungu mingine, kwani hajajua kama huyu Yesu na uwezo wa kumsaidia kwenye kazi aliyonayo anao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo, kwa nini? Kwa sababu unajua kama ni Yesu, ila swala la kwamba ana uwezo mkubwa na anaruhusiwi kupata usingizi hata kidogo, hizo sio shida zako, kiasi kwamba shetri yako inapita kwenye dhoruba na upepo mkali na mawimbi yamekuwa ni mengi baharini, na Yesu yupo huko ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Na umemkiri kabisa kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na yuko huko ndani ya shetri yako, lakini inapofika wakati ambapo shetri inapofika wakati ambako shetri, ndani ya shetri kule maji yamejaa, kumekuwa na dhoruba, kumekuwa na upepo mkali, mawimbi yamekuwa ni makubwa na hofu imetanda kiasi kwamba unaona kabisa hapa tunaenda kuangamia, yaani hapa tunaenda kuangamia. Tumsifu Yesu Kristo. Na unaweza kukuta sasa unafika kwenye point unaanza kutumia juhudi zako mwenyewe, kama kina Petro walianza kutumia juhudi zao, wakaanza kutumia juhudi zao kuchukua, inawezekana kule ndani kulikuwa na mabeseni, wakaanza kuchukua na mabeseni wanamwaga maji nje, yaani wanahangaika. Wanafanya nini? Wanatumia juhudi zao, na Yesu yuko ndani ya shetri, kiasi kwamba wasingemruhusu Yesu alale ndani ya shetri, wasingepata hiyo shida walioipata hapo katikati kabla Yesu hajaamka kukemea pepo na bahari na vikamtii. Kwa hiyo inafika wakati ambao Yesu yuko ndani ya shetri yako, lakini umekaa katika position ya kumruhusu alale, au haujajua bado kama pia ana uwezo wa kukusaidia kwenye hayo maji yaliyojaa huko ndani, kama anaweza kuyatoa na pia akaweza kukemea hizo shida unazopata, hiyo mihangaiko unayopata, hayo mawimbi unayopitia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unafika kwenye point unaanza Kutumia jitihada zako kuanza kushughulikia swala ambalo linakusibu. Na mwamba ameuchapa. Amesinzia, umemruhusu alale. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo walimjua Yesu na wakakubali kupanda naye kwenye shetri wakakubali kupanda naye chomboni na wakajua ni mwalimu, ila hawakujua kama kazi yake nyingine pia ni kuokoa. Unajua walimwambia mwalimu, si kitu kwako kwamba tunaangamia. Maanake uelewa wao umeishia tu hapo hapo kwamba ni mwalimu. Lakini hawajui kama ana kazi nyingine pia ya kuokoa. Hawajui kama ana kazi nyingine tena ya kutuliza pepo na bahari. Hawajui kama ana kazi nyingine tena ya kushauri. Ana kazi nyingine tena zaidi na zaidi. Nikwambie, Yesu ana uwezo mkubwa zaidi ambavyo unaweza ukafikiria. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwa na simu. Haleluya. Ni rahisi sana kuwa na simu ukawa unaitumia kwa mawasiliano, ila usijue kama kazi yake nyingine ni kujiangalia wakati ambapo hauna kioo. Haleluya kwa Bwana Yesu. Unaweza kuwa na simu na usijue kama kazi yake nyingine unaweza kuitumia kama calculator wakati ambao una calculator. Na ukafika kwenye point ukaanza na kuhesabu vidole na una simu na ina calculator. Ukaanza kuhesabu vidole na kwa vile hata table haukukalili, yani ndio inakuwa ndo shida, ndo shida. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka kuconnect kitu gani? Mjue Yesu na uwezo alionao. Unaweza kuwa na Yesu ila usijue, ukajua tu kazi yake moja, kazi yake nyingine usijue. Tumsifu Yesu Kristo. Mtanitafuta na kuniona. Tafuta sana kumjua Mungu, ndipo mema ya nchi yatakapokujia. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 16, Mathayo 16 kuanzia ile aya ya 13 mpaka 18, Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Sikiliza, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitaishinda. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka tutokee upande huu. Nyumba imara inategemea aina ya msingi ilipojengwa. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Zaburi ile sura ya 11 aya ya 3, Biblia inasema kama misingi ikiharibika, ikiwa misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Nyumba imara inategemea na msingi ilipojengwa. Kwa ili nyumba iwe imara, lazima na msingi pia uwe imara. Ukitaka kuwa na nyumba imara, lazima uhakikishe wakati unajenga msingi, msingi umekuwa ni imara kweli kweli. Ili nyumba iwe imara, inahitajika msingi ilipojengwa uwe imara zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Soma kitabu cha Luka ile sura ya 6 aya ya 47 mpaka 48, tuone kitu hapa afu tutarudi. Luka 6 aya ya 47 mpaka 48. Biblia inasema, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitamwonyesha mfano wake. 48. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba kwa kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Uimara wa nyumba haupimwi kwa kuangalia. Sikia. Uimara wa nyumba haupimwi kwa kuiangalia nyumba ambayo tayari imeshajengwa. Uimara wa nyumba unapimwa baada ya dhoruba kuipitia ile nyumba. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo maana ukishuka mpaka mstari wa 49, lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake ile nyumba na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Nimekwambia hivi, uimara wa nyumba hatuuangalii kwa kuangalia nyumba. Uimara wa nyumba tunauangalia baada ya dhoruba kuja. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ili tuone kwamba nyumba kweli ilijengwa kwenye msingi imara, baada ya dhoruba kupita tutaiona ile nyumba bado imesimama. Aha, tutasema yes, ilijengwa kwenye msingi imara. Tumsifu Yesu Kristo. Na nyumba ambayo sio haikujengwa kwenye msingi imara pia tutaiona baada ya dhoruba kupita. Dhoruba ikipita, kama haikujengwa kwenye msingi imara, maangamizi yake yatakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo tukiona nyumba imeangamia tunasema yes, hii nyumba haikujengwa kwenye msingi imara. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nachotaka nikwambie kitu gani? Tukirudi hapa kwenye kitabu nilikwambia tuangalie kitu kidogo hapa, turudi kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 kuanzia ya 13 haya mpaka haya ya 18. Nataka sasa tujifunze concept hapa. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia, bali Baba aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Sikiliza tena. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaishinda. Tumsifu Yesu Kristo. Nyumba imara inajengwa kwenye msingi imara. Sasa unajua wakati huu ambapo Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, anawauliza kwamba nyie mnanijua, watu wananisema mimi ya kuwa ni nani? Wakajibu walivyojibu. Anakuja kuwauliza, na ninyi mnanijua mimi kama ni nani? Unajua Yesu alichokuwa anakifanya, anasema no, hawa watu wako na mimi, hawa watu wananifuata hivi, hebu ngoja nione, je, wananijua mimi ni nani? Inawezekana wanafuata chakula kwa sababu I multiplied food. Inawezekana wanafuata tu mafundisho. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana wanafuata uponyaji na miujiza. Akawauliza, aya, na ninyi mnanijua mimi ya kuwa ni nani? Ili aone, je, wanamfuata Yesu anayemjua? Another point to mark, unatakiwa kumjua Yesu unayemfuata. Tumsifu Yesu Kristo. Na unaona anawauliza akawaambia, nanyi mwaninena mimi ya kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, na wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ona kitu Yesu anachokuja kumjibu, anamwambia ile 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kanisa halijengwi kivyovyote vile, linajengwa katika kumjua Yesu. Ona, wakati Yesu anamwambia kwamba wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, alichokuwa anamaanisha ni hivi. Ukisoma kama ni mtu unayesoma kwa kuelewa, ukianza pale juu, ameanza kumuuliza, nanyi mwanijua mimi ya kuwa ni nani? Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Shuka ona, Anakuja kusema nami ninakuambia, kwa sababu Yesu ameshamwambia Petro ameshamwambia Yesu anavyomjua kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa mwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Juu ya mwamba upi? Mwamba wa kumjua unayemfuata. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mwamba aliyokuwa anauzungumzia Yesu ni bezi ya kumjua huyo Yesu unayemfuata. Ndiyo wanamfuata Yesu, lakini je, hata na wao wanamjua ni nani? Ndiyo kuna namna watu wanavyomjua, lakini yeye anamjua kama nani? Simoni Petro anamjua Yesu kama nani? Na baada ya kupatia kusema kwamba wewe ndiwe, amesema mafunuo makubwa sana mpaka Yesu anasema mwili na damu havijakufunulia, sijafa bado msalabani na kufufuka, lakini Baba aliye mbinguni amekufunulia kwamba mimi ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa gani? Mwamba gani ambao Yesu alikuwa anataka kujenga kanisa lake? Mwamba wa kumjua huyo Yesu unayemfuata. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kanisa lililosimama sawa sawa halijengwi tu popote, ila juu ya mwamba wa kumjua huyo Yesu ni nani. Sikiliza, imani iliyosimama haijengwi tu mahali popote, kwa sababu unaweza ukajenga imani yako katika kanisa, alafu sasa wale watu ambao wako kwenye kanisa wakakuzingua. Tumsifu Yesu Kristo. Wakazingua. Sasa baada ya kuzingua, manake si imani yako msingi wake ndio ulikuwa ni lazima uanguke. Lakini msingi ambao anauzungumzia Yesu, ambapo imani yako inatakiwa ijengwe, kanisa lake linatakiwa lijengwe, ni msingi au mwamba wa kumjua Yesu ni nani, wa kumjua Yesu na uwezo wake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kama kanisa halijajengwa katika mwamba wa kumjua Yesu, uwe na uhakika kama kanisa limemjua Yesu kama mwalimu peke yake, ila halijamjua Yesu kama Mungu anayeweza kutuletea Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo na karama zake. Uwe na uhakika itapofika wakati wa karama na application za karama za Roho Mtakatifu kutakuwa na shida. Sasa nachotaka nikwambie kitu hivi. Mtu umekaa kwenye position na imani yako imejengwa katika, unajua sikwambii ni vibaya kujua kanisa lako. Unaweza ukasali vyovyote kwa kanisa lolote lile, sio vibaya, it is good ulijue kanisa lako, lakini hilo kanisa au mtu binafsi. Unajua kuna kanisa kwa maana ya kanisa, lakini pia kuna kanisa kwa maana ya mtu binafsi. Nitalijenga kanisa na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Manake linatakiwa wewe mtu, imani yako katika Kristo ijengeke kwa kumjua Yesu ni nani. Imani yako ijengeke si katika vitu vingine. Imani yako ijengeke katika kumjua, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ijengeke katika kumjua Yesu ni nani na uwezo alionao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nikakwambia imani iliyosimama sawa sawa haijengwi tu popote, ila juu ya msingi imara na mwamba imara. Ambao huo msingi imara na mwamba imara ni nini? Kumjua Yesu ni nani na uwezo alionao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mjue Yesu, zijue na nguvu zake. Mfahamu Yesu, fahamu na uwezo wake. Sasa nataka tuende mbele za Mungu tukamwambie kitu. Yohana ile sura ya 17, maneno hayo aliyasema Yesu akiinua macho yake mbinguni akasema, nami nasema kwa ajili yako, nami namwambia Mungu kwa ajili yako. Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Baba, ninaomba wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee. Msingi wao uwe katika kukujua wewe. Knowledge base yao iwe katika kukujua wewe. Mwamba waliojenga kazi yao iwe katika kukujua wewe. Elimu zao zijengwe katika kukujua wewe na Yesu Kristo uliyemtuma. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikishukuru. Amina.